Kwa kinachoendelea katika lebo ya Wasafi ni kwamba tunaona matukio yamezidi kumwandama sana kijana katika lebo hiyo ya WCB Rayvany, ambapo tunaona matukio haya yamekuwa yakiendelea endelea. Sasa niko hapa kwa ajili ya kuhabarisha, lakini kabla sijaongea maneno mengi zaidi, basi hakikisha kusubscribe, share na kucomment kwa karibu na update zote za kijanja ndani ya Mtoto Media. Sasa Mtoto Media kama media tumekuletea habari hii ni kwamba kuna siri moja ambayo imeweza kufichika kwa muda mrefu sana, ambapo watu wameshinda kuisanukia, lakini hapa unapata uhondo mzima. Ni kwamba hapo awali wakati Rayvany alikuwa anahitaji kuwa mtu maarufu na kuweza kuwa msanii mwenye jina kubwa sana katika industry ya Bongo Flava. Ni kwamba aliweza kupitia misukosuko mingi sana na alikuwa katika mikono ya watu wengine kabla hajaingia pale WCB, na alikuwa anapambana kuhakikisha kwamba anapata nafasi na kuwa msanii mkubwa. Kama hujui ni kwamba msanii Rayvany alikuwa pale Tip Top chini ya Mkubwa Fella. Alikuwa anafanya kazi zake fresh za kimuziki, lakini bado alikuwa na jina. Sasa kitu ambacho kilikuja kutokea ni kwamba baada tu ya kuweza kupata nafasi pale katika lebo ya Wasafi, na kama unavyojua kabisa kwamba ili uweze kuwa mkubwa kuna vitu ambavyo watu wengi sana wanashindwa kufahamu. Yaani mpaka mtu awe maarufu mkubwa, awe na jina kubwa sana, awe mtu ambaye anazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, always inabidi atumie njia fulani fulani ili kuweza kufanikiwa. Sasa waliweza kumpatia pesa nyingi sana Rayvany. Yaani walimpa pesa nyingi sana Rayvany kama karibu mgeni, vitu kama hivyo, na kuweza kumpatia utajiri ambao tunaona sasa hivi kijana ana shine. Lakini pia kazi yao kubwa kama hujui ni kwamba wanakufanya uwe mtu maarufu, uwe unazungumziwa duniani kote, uwe unafanikiwa, miziki yako inapenya, inapigwa katika media tofauti tofauti kutokana na wao jinsi ambavyo wanafanya kazi. Sasa kitu ambacho kiweza ku happen ni kwamba kijana huyu aliweza kuingia huko katika hiyo familia ya siri au jamii ya siri. Sasa baada ya kuingia katika hiyo jamii ya siri ni kwamba wakaweza kumpatia pesa nyingi kama unavyoona hiyo picha, na tunaona wakaweza kumpa cheo, au sio, na kuweza kuwa mtu mkubwa sana. Sasa unajua katika vitu fulani fulani ili uweze kuwa mtu mzito always inabidi uhakikishe kwamba haukosei masharti kabisa. Na tunaona katika miaka yote ambayo amehudumu pale katika lebo ya Wasafi, inaonekana kabisa kabisa kwamba kijana huyu alikuwa anafanya vizuri kutokana na matakwa yao. Ndio maana tuliona aliweza kushinda tuzo ya BET. Sasa basi mwaka huu 2021 mambo yamezidi kuwa mengi sana, na hii ninakutobolea siri kwa sababu ukiangalia katika wasanii ambao wana majina pale WCB, ukiachana na Diamond, anayefuatia pale ni Rayvany. Unaona Rayvany afu anafuatia Mbosso, anafuatia Lava Lava, anafuatia Zuchu. Lakini sasa hivi naona Zuchu kidogo na Rayvany wanapambana vilivyo kwa sababu nyota zao zinaonekana ni kali sana. Sasa kitu ambacho kimekuja ku happen ni kwamba katika sheria zao huwaga wapendi sana huwezi kuwa na mahusiano na wanawake, labda uwe naye karibu. Sasa unakumbuka alikuwa na mke wake anaenda kwa jina la Fahyvanny. Yule Fahyvanny aliachana naye. Kwa sababu gani? Huwezi kujua sababu alimfanya Rayvany akaweza kuachana na Fahyvanny. Pengine sababu zetu ambazo tunazijua sisi au tunazojua mitandaoni unaweza pia usifahamu, lakini kupitia Mtoto Media unaweza kufahamu ni kwamba ni moja sharti ambayo hutaki kuwa na mwanamke ukae naye karibu na vitu kama hivyo. Tunaona kama Diamond, tunaona naye pia yuko kwenye ile jamii, naye pia tunaona alikaa na Zari kidogo, akakaa na Hamisa kidogo. Baada ya hapo akaenda kwa Tanasha, mara sasa hivi yuko single. Na hii inasababisha kwamba ukiweza kukaa na mwanamke sana inasababisha wale jamaa wachukie na kuona kama unataka kuvujisha siri zao. Sasa ni kwamba kwa hiki ambacho kimekuja kutokea kwa happen, ni kwamba ilikuwa inatakiwa izimwe kiki ya Harmonize. Sasa Harmonize naye pia akawashtukia, unaona alipowashtukia akawawahi. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Rayvany ameingia katika mtihani mzito sana.
Na kwa jinsi ambavyo inaonekana kabisa kwamba haya matukio yasingemtokea endapo kama angekuwa hajakosea masharti, kwa sababu tunaona kitu cha kwanza ambacho kilinifanya mpaka niandae update iliyopita kuhusiana na Rayvany ni kwamba aliweza kuanguka kwenye jukwaa na Baba Levo akaweza kumuokota pale na vitu kama hivyo. Ikaonekana kabisa kwamba kuna nguvu za giza ambazo ziliweza kutumika. Hiyo ni mojawapo ya viashiria kwamba jamaa wameshaanza kuchukia, kwa hiyo wanataka kuchukua vyao, na wakitaka kuchukua vyao siku zote lazima uone majanga yanakuandama. Mara leo gari limeharibika, mara hiki, mara hiki, misukosuko kibao. Sasa tunaona kijana wetu Rayvany kwa namna moja ama nyingine kakosea masharti. Na kitu kingine inaonekana anataka kujiondoa katika lebo ya Wasafi. Sasa wenyewe wanavyoangalia ni kwamba wewe uliingia kupitia lebo ya Wasafi. Sasa nataka kuondoka katika lebo ya Wasafi, uanzishe lebo yako na vitu kama hivyo, utake uwe mkubwa. Kwa namna moja ama nyingine inawezekana katika makubaliano waliowekeana mwanzoni inaonekana kijana amejisahau. Sasa kujisahau huko ndio maana mambo mengine yanazidi kumkuta, kwa sababu tunaona katika wasanii ambao kiukweli wamesimama sasa hivi katika game, Harmonize ambaye pia alikuwa pale katika lebo ya Wasafi, tunaona jinsi alivyoondoka, aliondoka kishupavu zaidi, ameondoka kishujaa na hakupata matatizo yoyote na vitu kama hivyo. Lakini tunaona katika kuondoka kwa Rayvany, tunaona mambo mengi sana yanamwandama. Unatakiwa nao pia weka katika akili yako, kwa sababu tunaona Harmonize alivyotoka tu akatoa kibao akawa mtu mkubwa na vitu kama hivyo, akazungumza kwenye mitandao ya kijamii, ni kitu ambacho kilimfanya Harmonize kuwa mkubwa. Sasa Rayvany naye pia anataka afike katika level ya Harmonize. Sasa kutaka kufika katika level ya Harmonize ambayo iko sasa hivi, inabidi afanye yafuatayo. Kwanza atoe kafara. Akitoa kafara au afanye kitu chochote ambacho kitamfanya ili aweze kutoka na kuweza kwenda kujitegemea na kuwa mtu mkubwa sana, kwa sababu siku zote huwezi kuwa katika lebo na kukawa mkubwa zaidi ya bosi wako. Hicho kitu hakipo hata siku moja. Na hata katika maamuzi ya kutoa ngoma inabidi usikilize bosi wako anataka nini, au ngoma yako inabidi itoke lini. Kwa hiyo ndio maana matatizo yanamtokea Rayvany na vitu kama hivyo, kutaka kujiondoa katika lebo ya Wasafi na vitu kama hivyo ni vitu ambavyo vinamfanya Rayvany kushindwa kufikia yale malengo, sababu amepitia njia ambayo hakutakiwa kupita. Kwa hiyo basi ndio maana unaona viashiria vyote hivi hapa, inabidi sasa afanye yafuatayo. Inabidi atoe, kama anaweza kufanya hivyo basi, na asipofanya hivyo basi pia wanaweza pia wakamuondoa wakampoteza kabisa kwenye karia ya muziki, akapotea kabisa tukamsahau, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba hajafuata masharti. Akifuata masharti vizuri basi jamaa wanaweza wakamwachilia. Kwa tunaona wasanii wengi sana walikuwa na majina makubwa miaka ya nyuma, lakini sasa hivi hawana. Wengine wamefungwa magerezani, wengine ni kwa sababu ya kujiunga kule, sasa kutaka kujitoa na vitu kama hivyo, basi wanakupoteza kabisa na unakuwa mtu wa kawaida kabisa, kwa unakuwa una jina. Kwa hiyo nisikupotezee wakati, wewe sasa hivi ni muda wako wa kudondosha maoni yako katika comment section, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.